Kila jambo lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Ukishabaini chanzo, lazima utokwe jasho.
Idi, mbona ulikuwa unataka kujiua sasa?
Mapesa, hebu niangalie hali yangu bwana.
Hayana
Ni kitu gani kinachonizuia mimi nisijiue?
yawafai na kesho.
Kipi cha kunizuia?
Dawa ya moto ni moto.
Sasa sikiza basi. Mimi nilikuwa namsubiri Ali tu ajimalize na mimi nijimalize.
Naomba unifahamu.
Mbona uulize swali ambalo kwamba jibu lake unalo? Hivi katika hii hali yangu ni kipi kinachonizuia mimi nisijiue? Kipi cha kunizuia? Hivi mimi wa kutoa damu kweli? Mimi si wa kuishi tena. Mapesa, kama unataka kabisa kunisaidia mimi, basi niponye kuliko kuniweka katika hali hii. Mimi ni wa kuvuja damu. Navuja damu kama mwanamke. Tena heri mwanamke, Mapesa. Mwanamke anavuja damu mara moja kwa mwezi. Mimi kila siku wa kujifunga pampers. Nimenunua maduka yote, hakuna senijua. Nimedhalilika vya kutosha. Nionee huruma. Na kama umeshindwa kabisa kunisamee Mapesa, yaani umeona kabisa yani huwezi nisamee, afadhali tu nimalize. Heri ungechelewa kidogo nikajiua nikapata Ali, kuliko sasa nateseka. Basi niponye. Kama hutaki kuniua niponye. Mapesa, kumbuka mimi naumia sana tena sana. Na wewe rafiki yangu, najua nilikufanyia kibaya, kitendo chingine kibaya sana, lakini kama Mungu yosamehe, tunamfanyia mangapi na mangapi, mbona Mungu yotusamehe? Wewe ni nani Mapesa ushindwe kunisamehe mimi?
Unajua tatizo Idi, huelewi jinsi gani mimi nahisi ndani ya moyo wangu. Wewe hujui ni uchungu aina gani mimi nauhisi, eh? Kwa sababu kipindi kile nikiishi na mke wangu kule mjini, mke wangu alikosa amani kabisa, alikuwa anashindwa hata kula, amezubaa, yani akili ni kama ilikuwa haifanyi kazi. Kipindi kile kwa kweli ilikuwa wakati mgumu, tumeishi na yeye. Nikaamua labda nirudi naye kijijini ili at least huenda moyo wake utakuwa na amani na aweze kurudisha hali yake ya kawaida, lakini ni kinyume na matarajio. Nilipokuwa nimetoka kurudi, nilimpata mke wangu amejinyonga.
Ha?
Mke wangu amefariki kwa ajili ya upumbavu wenu. Ah,
Basi Mapesa, kuliko endelee kuishi na kinyongo, kuliko endelee kuishi na maumivu, kwa sababu sisi ndo tulisababisha kifo cha mkeo, basi na sisi pia tumalize Mapesa. Basi nidunge kikisu, kama umeshindwa kunisamee nimalize mwenyewe. Mapesa, mimi nakuomba unimalize kisu hiki, nidunge Mapesa, nakuomba. Kama umeshindwa kabisa kuniponya mimi rafiki yako, ndugu yako, basi nidunge kikisu.
ndio hapa kwa mganga kaka, na nashangaa simuoni.
Mapesa, humuoni vipi? Humuoni vipi mganga?
Mimi naona hata boshori lake liko pale, lakini mganga mwenyewe simuoni.
Hukuchukua hata namba yake basi.
Ah, bro. Mfanya vizuri kaka, habari yako?
Naam. Nzuri.
Unajua sisi tumekuja hapa kwa mganga au kibabu, lakini tutafika hapa naona tu hilo boshori na hizo tunguri zake mwenyewe hatumuoni. Sasa sijui kama ameenda wapi na vile kunaonekana.
Kwani hamna taarifa yote?
Taarifa unamaanisha nini?
Huyu babu alivamiwa na joka hapa kwa Kilingeni sana karibia wiki. Na tumemzika tukamsahau kabisa story yake.
Alivamiwa na nyoka?
Kwa hiyo watakunambia ni mganga amekufa?
Amekufa.
Ah. Mapesa, Angalia mganga wako ashakufa. Mganga wako ndio hivyo ashaenda. Unajua hata siamini kabisa. Nahisi kama ndoto. Hapo ndo anifanya nikumbuke kwamba kifo cha mganga, wateja wanalia. Nifanyie chochote basi Mapesa. Lazima ule mganga kabla aiage alikupa masharti. Niambie basi nifanye nini? Nipatie mbinu nyingine yoyote basi. Niendelee kuteseka hivi mpaka lini? Niambie chochote nifanye, niambie nifanye nini ili nipone.
Ndiyo. Mganga wakati akinitengenezea hiyo dawa alinipatia masharti, lakini sidhani kama utayaweza.
Hakuna siloliweza mimi. Niambie chochote mimi nifanye. Mapesa, kwa hali hii, kwa jinsi ninavyojisikia, sidhani kama kuna kitu kinachonishinda.
Utayaweza?
Niambie chochote mimi nifanye.
Upo tayari?
Nipo tayari kwa lolote, ili mradi nipone.
Sawa. Mganga aliniambia kwamba yeyote ambaye atakufuata na akitaka kupona kwa kitendo ambacho alimfanyia bibi yako, basi na mimi niwalipize.
Dawa ya moto ni moto, naomba mulifahamu.